Siku hizi ukitoka tu hapo nje unakuta mtu anauza matunda, yani sehemu kabisa mtu anauza matunda, wengine wamekatakata kwenye sahani, wengine wana zile apple zipo nyekundu, wengine wana hizi zabibu grapes zina za kijani, sijui za rangi gani zile. Matunda yote na rangi moja, ana sukari vibaya mno. Anaweka kwenye plastiki yake, anafunga na lailoni, anakuwekea pale, wewe tayari kuja kwenda kuwa mlaji. Guys, yale sio matunda, yale ni pressure, kisukari, kansa. Wanalimia kwenye sehemu ambazo hakuna jua, wanalimia maabara, wanakuzia maabara kwa kutumia madawa kasha, wanatumia wanaivishia pia kwa kutumia madawa pia ili yawe haraka haraka. Juisi za matunda ni nzuri, tumia basi hata akili. Sawa, yale matunda yamezalishwa hivyo kwa sababu yanataka kwenda demand ya watu. Sawa, can you imagine tulikuwa tunatengeneza juisi, tunatengeneza mananasi, tunatengeneza maembe. Maembe yote ingekuwa yanapelekwa kiwandani ingekuwa yanatosha. Yale maembe hayatoshi na kwa sababu maembe ni season. So ukiachana kucultivate kwa kuyazalisha kwa kutumia njia za mkato au kwa kutumia GMO bado hayatoshi. Kwa hiyo tunajikuta sidhani kama unakula matunda halisi ambayo unategemea unakula. Sawa, wewe unakula flavor, unakula na rangi. Sidhani kama unakula vitu halisi. Vile vitu sio vitu vizuri hata kidogo. Matunda sio majuisi. Hauwezi kupungua kama vile, kwa sababu unakula sukari muda wote, unakula muda wote, na yale madudu unafanya unakuwa na craving and craving ni craving. Yaani ukishakula leo sasa hivi ukiona tena tunda utakula tena. Ukiona utakula tena. Watu wanapenda sana kula matikiti. Matikiti hata siku hizi ni mahovyo kabisa. And mbaya zaidi inakuwa kama ratiba yako. Mtu anakula kila siku usiku, anakula kila siku mchana, kila siku. Yaani hakuna siku amepita hajala matunda kwa sababu ameambiwa matunda ni mazuri.